Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ndugu yangu, rafiki yangu Mwijaku jana amefanya kitu kikubwa sana. Kwanza nampongeza kwa kile ambacho amekifanya. Kabla sijaelezea mengine, lakini kwanza nampongeza kwa kuweza kusimamisha nchi. Nchi imesimama, amezindua nyumba, amefanya yote aliyoyafanya. Kwanza hongera kwa ile. Cha pili, nimefurahishwa na namna ambavyo amewakomesha. Kulikuwa na watu wana midomo mingi pa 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 pa, wanazungumzia nyumba ambazo ni za chini. Kwa kwanza Peter Msechu amekuwa akitutesa na nyumba yake ya chini. Tulikuwa tunamwambia hii nyumba ulojenga sisi tutaitumia kuweka vifaa vya ufundi wakati tunajenga magorofa yetu. Umeelewa vizuri? Nadhani anaanza kuona magorofa na nataka nikuambie kitu kimoja. Gorofa ni gorofa tu. Japo kweli gorofa la Mwijaku ni lembamba sana, kuna sehemu kwenye corridor lazima upite umenanili unajibana hivi. Yaani nisiai kuona ile kwa mara ya kwanza nimeshuhudia gorofa modo. Ile ni modo. Umeelewa vizuri? Leo nimeshuhudia hii ya Mwijaku ni modo ambayo sijawahi kuiona. Au bana, na juu kule nataka nimwambie Mwijaku, ile sio swimming pool, kile ni kisima. Kajenga kisima anasema ni swimming pool. Nadhani wote mnajua swimming pool jinsi inavyokuwa, uwaga inakuwa unaanza na level ya level fupi, na kila unavyozidi kwenda unazidi kuingia kwenye deep, au sio bana? Lakini ile imekaa hivi ni kama kisima ambacho kiuhalisia uwaga tunatumia kupondea chokaa na nini kwa ajili ya kuweza kusikimia kwenye nyumba zetu. So kiuhalisia pale hakuna nyumba. Na kingine anaongea sana, kwa nini hamumuulizi kuhusu hati ya nyumba? Kwa nini hamuulizi? Yaani waandishi wa habari mmerundikana pale, mmepewa posho, badala muulize maswali bana, sasa kweli tumeona nyumba na kila kitu, hati iko wapi? Hati inasoma jina la nani? Umeelewa vizuri? Tunampongeza hata kama ni mkopo ni nini, atalipa kidogo kidogo, wala hiyo haina shida yoyote. Na hati haina jina lake. Muulizeni yale magari, zile kadi zipo zote zimewekwa bondimani, maana wote waenda kuweka hapo kununua simenti na matofali na kila kitu. So kuna siku marejesho ya Kigoma nadhani mtashuhudia benki inachukua nyumba zake. So that is, na mimi sitaki kuonekana kama namuonea wivu na kila kitu. Kwanza nampongeza kwa sababu kwenye upande wa machawa ameonyesha chawa ambao experience ya juu, na yeye ananijua mimi kwamba ni nini kinachokuja mbele yake. Mwezi wa 9 nitawaita mje mshuhudie nyumba ya mtu ambaye ana akili timamu, sio ile gorofa modo, umeelewa, gorofa nyembamba. Yeye mwenyewe bafu, mimi kuna muda nilimuuliza, hili ni bafu la mtu ambaye amejenga gorofa au ni bafu la kwenye treni? Maana yake yani bafu kajibana na yeye unajua Mwijaku yeye mwenyewe ana hipsi kubwa. Utaendaje kuoga huko? Utapitaje? Na ukimpeleka kama meneja wangu wa Album Mega Store hapa ambaye Mungu amemjalia mashallah, haenei mle. Umeelewa bana? So all in all tunasema congratulations, lakini nyumba sio ya kwake.
Nyumba sio
Ya kwake. Nyie nendeni mwambieni awaoneshe hati ya nyumba.
Baba Levo, hapo hapo kwenye nyumba sio ya kwake, unatuaminisha vipi kwamba nyumba sio ya kwake? Kama ni mmiliki halali.
Mwambieni awaoneshe hati ya nyumba. Hati ndio inakuonesha umiliki ulionao, kama imali ni ya kwako au sio ya kwako. Aoneshe hati ya nyumba. Cha pili, ile nyumba naijua bei yake yote tangu anaanza kutengeneza, kutafuta mirunda na kila kitu, anaenda kukopa hela na vitu vingine na anasaidiana na mke wake. Zaidi mke wake ndo kaingia front zaidi kwenye namna ambavyo kwenye kutafuta mikopo mbalimbali kuweza kufanya lile lifanikiwe. Ile nyumba total price ndo gorofa la bei rahisi kuliko gorofa lolote Dar es Salaam. Umeelewa vizuri? Price yake total ile gorofa ni milioni 123. Sasa ameenda kusema bilioni 1.3. Kila ukimwambia hem tuchambulie hiyo B.3 ni kwenye nini, hawezi kusema. Lakini congratulations, umewakomesha, umemkomesha Peter Msechu na umemkomesha Aristote ambaye kiuhalisia ni kama anafuga panya. Maana yake ameenda kujenga kachumba na sebule huku mbele, kaacha liwazi likubwa, ni kama sehemu kama na nyumba ya sungura. So hawa wote wenye nyumba za chini tutawakomesha. Tajiri anajenga nyumba ya juu, anakaa juu. Akitaka kujisaidia anajisaidia juu, anawashusheni chini huko.
Manya au sio bana? So congratulations Mwemba Mwijaku, na tukutane mimi na Mwijaku kwenye kuhamasisha timu ya taifa ya Tanzania, Watanzania waweze kuichangia. Kama kuna mtu ana swali lingine hapo aulize.
Baba Levo, na nataka niongezee kitu hapo.
Naam. Naam.
Wewe ndio ambao umetuambia ile nyumba ambayo ametuonyesha sio ya kwake kwa sababu hajatuonyesha hati miliki. Lakini wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao unampa pongezi.
Yeah.
Kwa wale ambao wanatazama wanachanga.
Sasa mtu akikopa si atalipa yeye. Unajua shida ni kwamba akikopa yeye na mke wake, hayo madeni yatawaandama wao wenyewe. Au sio bwana? So huwezi kuiona hati pale mama, kwa sababu hati iko benki.
Okay.
Yani hati iko benki na jina halimsomi yeye, linasoma wife material.
Kwamba nyumba ni ya mke.
Sasa hiyo ni wewe ndio umesema. Iko hivyo. Lakini tunasema congratulations kwa sababu hata ukikopa madeni atalipa nani? Si atalipa mwenyewe. Kwa mwisho wa siku mzigo utamrundikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo congratulations kwa hilo, lakini apunguze mdomo na marufuku kumzungumzia Diamond. Diamond anaenda kufanya revolution ya kujenga nyumba. Nyumba atakayojenga Diamond kwa ajili ya yeye kuishi, hilo kasri litamgharimu msanii miaka 43 kuweza kujenga nyumba kama anayojenga Diamond Platnumz tena katika nchi yetu ya Tanzania.
Katika vitu ambavyo alivizungumza jana ni kwamba wote mna ubalozi na mnalipwa pesa nyingi sana, lakini za kwako wewe ni pombe, kamari na wanawake.
Yeah. Yes, ni kweli. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Kingine ni nini? Hiyo ni kweli eh.
Ni kweli kwamba pesa yako unapeleka.
Pongezi kwenye hilo kama umekubali.
Mimi na enjoy. Mimi
Mimi nataka niongezee kitu hapo. Nakumbuka alizungumza kwenye swala la ujenzi wako ambao tayari umeshaanza msingi. Kwa mujibu wa ndugu yetu Mwijaku. Anasema kuwa kwa sasa hivi umesimama kwa sababu kwanza sehemu ambayo unajenga kumejaa maji. Kwa mujibu wa maneno yake. Iweke sawa hiyo.
Mwijaku kila siku amekuwa kiwinda kujua sehemu ninapojenga, akiona naongea na mafundi anaweka sikio karibu ili aone ni wapi aende akachungulia, apeleke waandishi wa habari waniharibie surprise yangu. Hatopaona, hatopajua, atakuja kuona nyumba ikiwa imeisha mwezi wa 9, tarehe 3 mwezi wa 9, inshallah Mungu ni mwema atanisaidia, mtaenda kushuhudia nyumba ya mtu mwenye akili timamu. So ile gorofa modo haiwezekani, au sio bana? Mtashuhudia juu jacuzzi, sio kile kisima ameweka pale juu. Ile idea yote anaiba kwangu, aenda kutengeneza kwake. Sasa vitu hela ana, aenda kuweka malumalu malumalu, aenda kusema ni swimming pool. Kile ni kisima, kaeka kisima juu. Na gorofa la Mwijaku, na washauri watu wote ambao mnakunywa pombe. Kwa Mwijaku kuna sehemu huwezi kupanda kama umelewa na huwezi kushuka. Ukiwa umekunywa pombe ujue ndio waandae jeneza, kwa sababu hizo ngazi kaweka ngazi za kupandia kwenye matenki. Ndio kaweka sehemu ya kwenda kule juu, kwenda kule juu kuna ngazi za kupandia kwenye matenki. Sasa wewe kama umeshakunywa ukipanda zile ngazi ujue wakati wa kushuka unaporomoka au utashuka ndugu yangu. Lakini hongera jamani. Hizo ngazi kwenye matenki nimeona alinunua 400,000. Zile ngazi za kupanda kule juu. Alinunua 470,000. Nadhani imeeleweka jamani. So all in all, kilichotukusanyisha ni hicho, na ninaomba mupeleke message hii ya Album Mega Store.